Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, na kukaribisha katika chaneli yako bora kabisa ya Swiratwa Online TV. Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe, like, comment na kushare hapa hapa Swiratwa Online TV. Lakini pia nitoe shukrani kwenu wapenzi watazamaji wetu kwamba mmezidi kuwa pamoja na sisi, mmetusapoti kuanzia mwanzo mpaka sasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, lakini pia Mwenyezi Mungu huyu huyu Allahu awape kila hitaji la moyo wenu, kwani mmekuwa mkitupa sapoti kubwa sana kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Leo tunazungumza katika swala zima la tunaangazia burudani ambako Dodoma kuna lao jambo, Dodoma kuna jambo kubwa adhimu linaloenda kufanyika. Manazil ya Dodoma wanalao jambo kuanzia tarehe 28 mwezi huu basi mpaka kilele chao tarehe 2 kutakuwa na maazimisho makubwa kabisa ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa alaihi wasallam. Maazimisho hayo yataanza tarehe 28 mpaka kilele cha jambo kubwa kabisa tarehe 2. Wanasema ni usiku wa nia safi. Usiku wa nia safi ni usiku ambao wao watatupa yale ambayo yaliyokuwa bora, lakini pia surprise kibao kutoka Manazil. Tunafahamu Manazil jinsi gani ambavyo wamekuwa wakijiamini, jinsi gani ambavyo wakiwa na tungo mzuri katika kaswida, lakini pia katika upigaji na utulivu wao ulivyokuwa mkubwa. Je, usiku wa nia safi, je, yaliyomo yamo? Je, tutaona nini ambacho wametuandalia? Wewe mpenzi mtazamaji wetu, lakini pia mpenzi wa Manazil kutoka Dodoma, basi tuungane nasi, jambo litakuwa adhimu kabisa kuweza kuona yale ambayo yaliyokuwa bora. Tupo na Omari mkazi wa Dodoma ambaye tunazungumza naye kuweza kufahamu bwana Manazil hii ya Dodoma tangu alivyoifahamu. Omari, bwana, hebu tuzungumzie kwanza kuanzia hapa ambako tunapoishia ama niseme tulipoishia. Bana, Manazil ya TKI wa Dodoma, mara ya kwanza wewe labda kuwaona Sheikh Omari, hebu tupe historia kidogo ili watazamaji nao waweze kujivunia yale ambayo yalikuwa bora kabisa.
Cha kwanza mimi ni mkazi wa Dodoma. Nyumbani Dodoma kabisa. Sasa kule nyumbani baada ya kumaliza shughuli za kazi ambazo mimi nazozifanya nikapata habari kwamba Manazil kuna sehemu wanafanya maulid. Sasa huko ndio niliwashuhudia wakifanya yao. Kwa kifupi ni wapo vizuri sana. Nikisema wako vizuri inamaanisha kwenye upigaji, kwenye kaswida. Yaani wako vizuri kwa yani wanajiamini wanachokifanya. Nilienjoy kwa kweli. Yeah, nilienjoy sana.
Zaidi ni kumswalia Mtume tu ndio ambapo ulienjoy.
Kumswalia Mtume.
Sawa sawa. Labda sasa unadhani kwa utulivu ambao Manazil wa Dodoma wanakuwa nao katika upande huu wa kasida kama unavyosema, lakini pia uliona utulivu wa upigaji.
Yeah.
Nini ambacho unahisi sasa yani wanajivuniaga nini labda? Unajua kuna chuo baadhi yao wanakuwa labda wanaenjoy, yani nasema wanajiamini kwamba sisi bwana ni wakubwa, kila tunapokwenda sisi ni wakubwa, tunaonyesha ukubwa wetu. Unadhani hiki nacho wanacho Manazil?
Wanacho. Kwa ukubwa wao ukubwa, hakuna mtu ambaye sifahamu. Hata wanachuo wengine wanajua hilo kwamba Manazil ni watu wakubwa. Alafu kinachowabeba sana sana kujiamini, wanajua wanachokifanya. Kasida zao mzuri, wapigaji wao wanao, waimbaji wanao. Yaani kwa kifupi ndio wamekamilika kwa kila idara.
Kwa Dodoma wanaogopeka sana.
Wao wanaogopeka. Wanaogopeka ndio.
Wewe ulivyokuwa unaishi pale Dodoma, Labda ulipata story gani labda?
Yeah.
Yaani kuna chuo kingine ambacho wana upinzani?
Upinzani kule hawana. Hawana.
Kwa nini sasa sio na upinzani?
Yaani upinzani walikuwa nao labda zamani. Lakini sasa hivi wao ni namba moja. Kwa chuo chao jinsi kilivyo, kwa jinsi wanavyofanya, wamekuwa ni namba moja. Kwa kifupi mimi sioni kama kuna wapinzani. Yeah.
Miaka yote umekaa Dodoma lakini haujaona hata mpinzani kweli wa Manazil?
Mimi sijaona kwa kweli. Binafsi. Kwangu mimi, lakini sijafahamu kwa watu wengine. Kwangu mimi, bwana mimi wamenikosha sana.
Wameku?
Wamenikosha.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda pia kwa mara ya kwanza unasema kwamba uliwaona kule ukiwa kwenu. Zaidi mara ngapi umewaona sasa?
Kama mara mbili hivi. Mara pili niliwashuhudia kuwaona tena Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah, Zanzibar.
Ile shughuli ya Ghazali. Ya Ghazali yase.
Nahisi ndio hiyo.
Ya, walikaa na Khalid bin Walid nakumbuka.
Ehe, wangu. Umo umo. Wao hujakosea. Ila kwa Zanzibar sisi tulienda kikazi vile vile, nikapata bahati ya kuwashuhudia wakifanya yao. Yeah.
Na ikawa hebu tuhadisie sasa dabi ambalo lilikuwepo kule Zanzibar, kwa sababu Khalid bin Walid hawajapoa nao wako vizuri na labda sasa na wao Manazil ambao leo hii tuseme ni nembo ya Dodoma. Walipokutana Wazanzibari na Dodoma. Labda yani hebu tuhadisie kwanza hapa. Kuna watu wengine wanatamani wajue ilikuwaje?
Yeah, hiyo siku kwanza nilikuwa na hamu, nilikuwa na bashasha ya kutaka kuwaona Manazil wakifanya yao Kule kwa mara nyingine, kwa sababu kule nao kuna chuo chao ambacho kuna chuo kingine ambacho wewe umekisema kinaitwaje ile?
Kwa mara nyingine. Khalid bin Walid.
Hiyo Khalid bin Walid ya. Basi muda ulivyofika wa kupiga wao, muda wa kupiga wao, basi watu walivyoanza kupiga tulienjoy, watu walifurahi. Na kwa chuo kingine nacho kilikuja ikapiga, ila kiukweli
We labda kwa dabi ile ulimpa asilimia ngapi Manazil?
100%.
100.
Yeah, asilimia 100.
Kwa nini 100%?
Na nimewapa 100% kwa sababu wananifurahisha walichokifanya, wanajua wanachokifanya kama nilivyoongea mwanzo. Wamepiga vizuri, wanaimba vizuri. Kila idara wamekamilika. Ila kile chuo kingine kiukweli kabisa mimi nawapa 85%.
85.
Yeah.
Khalid hao.
Khalid.
Sawa sawa. Omari, labda sasa kwa Dodoma tunazungumzia kwamba tunawazungumzia hawa Manazil. Sawa eh? Sasa labda kwa Dodoma unadhani Manazil Atkiai, tunasema Manazil Atkiai wa Dodoma. Labda pia kwa wao walivyo hawavimbi. Sio wavimbaji.
Kwa kifupi,
yani kwa kuwa wanajua, yani wanaonekana yani kuna ile kuvimba yani wakialikwa katika mashughuli.
Sijawahi kuona, sijawahi kuwashuhudia. Unajua mimi ninawafuatilia sana. Nawafuatilia sana. Hata nikipishana nao mmoja mmoja hivi, wanazuoni wale nawasalimia, wanaitikia vizuri, safi, tunakaa tunakula pamoja.
Labda wakialikwa katika mashughuli.
Sijaona kuvimba.
Wanaenda.
Sijaona kuvimba, wanaenda na wanafanya yao. Wanafanya vizuri tu, wanafanya safi. Mimi napenda kwa kifupi.
Sawa sawa. Bana, kuelekea sasa maazimisho yao makubwa kabisa tarehe 28 ndivyo ambapo maazimisho yanaanza kuelekea shughuli yao ya usiku wa nia safi.
Hiyo lazima niwepo. Napenda.
Lazima?
Lazima niwepo hiyo.
Sasa bana, tarehe 28 ndivyo ambavyo maazimisho yanaanza mpaka tarehe 2. Usiku wa nia safi. Sisi tunamalizia ndio dawa.
Ndio dawa.
Ndio dawa. Sijajua dawa gani inaenda kufanyika. Unatarajia nini ambacho wanakuja nacho msimu huu katika shughuli yao?
Nishashuhudia wakifanya makubwa. Sasa siku hiyo tarehe 28 natarajia kwamba watafanya makubwa zaidi ambayo nilikuwa nimewashuhudia. Na kubali sana, wanaweza kufanya, wakiamua wanatekeleza kile kitu ambacho walichokipanga. Kuna makubwa yatafanyika. Kuna makubwa yatafanyika. Na hiyo siku lazima nitakuwepo shehe wangu. Na kama ukuwepo nitakutafuta. Nitakutafuta, nitakwambia kabisa umeona anachokifanya? Umeona?
Nilichokuwa nahadisia
Nilichokuwa nahadisia ndio hicho. Kwa kweli unafanya vizuri, safi, mimi nimependa.
Sawa sawa. Bana, niseme tu kipindi chetu kimeishia hapo na kuweza kuzungumza yale ambayo yaliyoko bora. Sheikh Omari amezungumza mengi hasa kuhusiana na shughuli ambayo ya Manazil Atkiai inakwenda kufanyika. Zaidi amezungumza jinsi gani ambavyo ameweza kuwafahamu Manazil Atkiai kutoka Dodoma kwa mara ya kwanza, anasema amekutana nao pale Dodoma, lakini pia akaja kukutana nao Zanzibar.
Ambako walikaa Khalidi na wao Manazil. Lakini pia tukumbuke tu, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Maadhimisho yanaanza tarehe 28 ambako kuelekea kilele tarehe 2 mwezi wa 9, usiku wa nia safi. Sisi tunasema ndio dawa. Bana, nitoe shukrani kwa Musti ama niseme CEO wa Ibtiswamu Best Men and Women Fashion, ambavyo yeye amekuwa mdhamini bora kabisa kutoka kwetu. Ukitaka kupendeza, ukitaka wewe siku yako iwe bora kabisa kwa kupendezeshwa siku ya ndoa, basi muone yeye Musti uweze kupendeza kabisa. Hawa ni mabingwa wa kupendezesha mabwana harusi na pia mabibi harusi. Wewe bi harusi mtarajiwa, wewe bwana harusi mtarajiwa, sehemu ya kupendeza ni sehemu moja tu, Ibtiswam Best Men and Women Fashion ndio sehemu sahihi. Langu jina ni Ramadhani, niseme niishi hapo, lakini pia nyuma ya kamera ambaye anatupendezesha ni Saidi Mzalendo.